It is the holiday season ambapo watu tofauti tofauti, makundi tofauti tofauti yanatumia muda huu kwenda kupumzika na wazazi, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo ni muda ambao watu wanakwenda kuchill, lakini pia wanakwenda kufurahia pamoja na familia zao. Na wengi tumezoea kuwaona ndugu zangu wanaotokea kule kaskazini, ndio huu muda ambao wanakwenda kuchill na wazazi lakini pia na familia zao kwa namna moja ama nyingine. Ndio muda ambao watu wanatoka mijini wanakwenda vijijini kwenda kukaa na wazazi wao, lakini pia ndugu zao wanasalimiana, lakini pia wanabadilishana mawazo juu ya namna ambavyo wanaendesha maisha yao katika sehemu zote mjini pamoja na vijijini. Lakini hii pia imekuwa ni kawaida kwa masupastar wengi hapa nchini kuweza kutumia muda huu kwenda vacation na familia zao, kwenda kuenjoy, lakini pia kwenda kufurahia uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Na imekuwa ni kama kawaida kwa masupastar kadhaa, kama utashuhudia siku za hivi karibuni, bidada Nandy aliweza kutoka na mwanae wakaenda vacation, ilikuwa sijui ni Dubai ile, kama uliona ile picha na ile video wakiwa kwenye helicopter wanasafiri, lakini pia wanaenjoy maisha yao. Lakini moja ya kitu ambacho kimegonga vichwa vya habari kwa siku za hivi karibuni ni kuhusiana na bidada Elizabeth Michael Lulu ambaye ameendelea kutamba na mwanaye ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni tishio, lakini pia amekuwa ni gumzo baada ya kuweza kushare picha zake na video zake katika mitandao ya kijamii. Bidada Lulu Elizabeth Michael, wengi akipenda kumuita hivyo, lakini pia ndio jina lake ambalo anafahamika. Ameweza kushare picha za mwanaye akiwa naye vacation, watoto wake akiwa nao vacation, wakiwa ni kama wapo juu, wapo kama vile wanakwenda mahali, kwa maana kwamba walikuwa wamekaa kwenye begi, juu ya begi, kwa maana kwamba inaonyesha kwamba ni watu ambao wanasafiri kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida kwake kuweza kuhakikisha kwamba anasafiri na wanaye kwenda kuwapeleka vacation, kwenda kubadilisha mawazo, lakini pia kwenda kupata taswira mpya ya maisha ambayo yanawazunguka kila siku. Na katika moja ya posti yake ambayo ameposti bidada Elizabeth Michael Lulu kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweza kushare nasi kwamba anapenda kuwaona watoto wake wakirudi nyumbani, come back home. Ni moja ya maandiko ambayo ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo I want my children to always know if the relationship is not working, come home. Yaani kwamba anapenda watoto wake wakiona kwamba mahusiano yao hayaendi vizuri pindi ambapo wakikua warudi nyumbani. Lakini pia ameongezea kusema kuwa hata kama wakiona kwamba vitu haviendi sawa kama vile pango, maisha, chakula, malazi, mavazi, kama vile haviendi sawa, warudi nyumbani. Lakini pia ameongeza kusema kwamba kama pia wakiona kwamba hakuna usalama, kuna unsafe, warudi pia nyumbani. Lakini pia ameongeza kwamba kama pia kuna vitu ambavyo havipo sawa, havina usahihi, pia warudi nyumbani, kwa sababu nyumbani kwao ndio sehemu sahihi wenyewe kuendelea kuwepo, lakini pia kuendelea kufurahia maisha wakiwa katika nyumba yao ambayo wenyewe wamezaliwa, kwa maana kwamba kwa bidada Elizabeth Michael Lulu pamoja na mtu mzima Majizo, mkurugenzi kutokea pale katika vituo vya EFM pamoja na TVE. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kimezungumzwa na bidada Elizabeth Michael Lulu kwamba watoto wake pindi ambapo wakikua wawakumbuke nyumbani pindi ambapo wanakuwa wanapitia changamoto mbalimbali za kimaisha. Na watu wameweza kufunguka juu ya kile ambacho amekiandika bidada Elizabeth Michael. Wanasema kwamba nafurahi, lakini pia ningependa kuona wazazi wengi wakiwa na mtazamo huu pindi ambapo watoto wao wanapitia changamoto warejee nyumbani kwa ajili ya maisha mengine. Lakini pia mwingine anasema kwamba da, kabinti ni kazuri, sasa ulikuwa unaficha kanini kasionekane. Mwingine anasema kwamba da, mtoto ni mzuri kama mama yake. Mwingine anasema kwamba da, sasa wote mmeenea kwenye begi, begi mbona halijavunjika lakini pia halijaharibika. Bidada Lulu akajibu kwamba hii ni kwa mabinti wafupi, lakini pia ni kwa wale ambao wana kilo chini ya 60, wengine haiwezekani. Mwingine anasema kwamba katoto ni kazuri, kwa nini ulikuwa unakaficha? Akika na emoji za moto. Lakini mwingine anasema kwamba tu I say mnapendeza, binti pamoja na mama yake ni watu ambao mpo on fire, akaweka na emoji zile za moto. Sasa tuambie wewe kwa upande wako vipi, unaitumiaje hii holiday season, kwa maana kwamba hichi kipindi ambacho ni cha mapumziko, kipindi cha mwezi Desemba ambacho watu wengi wanakwenda vacation, wanakwenda manyumbani kwao, wanakwenda sehemu tofauti tofauti kwenda kurefresh akili zao, kuhakikisha kwamba unavyoingia mwezi Januari, kwa maana kwamba utakuwa ni mwaka mpya, wanakuja na hali mpya, kasi mpya, lakini pia mawazo mapya na mitazamo mapya juu ya mambo ambavyo yanavyokwenda katika maisha yao. Vipi kwa upande wako ndugu yangu, umesalia papo ulipo au mipango iko vipi? Maana yake ndio Hivyo Desemba inaelekea kuisha, tukifungua mwaka mwingine mwezi wa kwanza, mambo yanaanza upya kabisa na mambo yanaweza kuwa mengi sana pindi ambapo utakosa kwenda hata vacation. Kama tunavyojua kwamba maisha yetu wakati mwingine pia ni mkimbizano, leo upo hapa, kesho uko kule, kuhakikisha kwamba unatafuta mkate wa kila siku, familia iweze kula, lakini pia maisha yaweze kwenda. Vipi kwa upande wako? Drop comment yako hapa kupitia Marjo TV, manake mastani kama wanajibizana. Nandy yupo kwenye helicopter ana survey na mwanaye, lakini pia huku Lulu naye pia ameweza kushare picture akiwa na mwanaye wakiwa katika safari wanaelekea vacation kwenda kuhakikisha kwamba wana refresh akili zao ili maisha yaweze kuendelea. Masuperstar ni kama wana enjoy sana maisha hivi, au sio? Unaweza ukashangaa kama masuperstar vile wana enjoy sana maisha. Ndugu yangu, nikwambie tu kitu kimoja kwamba usijistress. Maisha ni taratibu na wakati wako utafika. Pambana kwa nafasi yako, mambo yaende vile ambavyo Mungu amepangilia kwa nafasi yako, na naamini kwamba kama unapambana, unaweka hadi, lakini pia unaweka mikakati, utafanikiwa tu na utafika kule ambako unakotaka kwenda. Drop comment yako hapo kwa upande wako, umesafiri, umetoka mjini umeenda kuwatembelea wazazi vijijini, au umetoka kijijini umekuja kutembelea wana mjini. Maanake mwisho wa siku sio wote ambao wanatoka mijini wanakwenda vijijini. Kuna wengine wanatoka vijijini wanakuja mijini kuja kutembelea ndugu zao, wazazi wao, lakini pia makundi tofauti tofauti. Lakini ni kama vile kuna mwingiliano, kuna wengine wanatoka mjini wanakwenda vijijini, lakini pia kuna wengine wanatoka vijijini wanakuja mjini. Kwa upande wako imekaaje ndugu yangu, vacation yako, lakini pia holiday season yako inakaaje ili tunapofungua mwezi wa kwanza, kwa maana kwamba mambo mengine yanavyokuja kuanza mwezi wa kwanza, uanze na kasi mpya, hali mpya, morali mpya, lakini pia hata akili pia ni mpya. Maana yake wengi wanatumia hizi sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya kuhakikisha kwamba wana refresh akili zao, na wakirejea kwa mwaka mwingine wanakuja kuwa na akili ambazo ni tofauti, lakini pia hata focus ya maisha yao inakuwa ni tofauti kama vile ambavyo walivyoanza mwaka. Maana yake tumepambana mwaka mzima kuanzia mwezi Januari, Februari, Machi, lakini pia Aprili mpaka kufikia mwezi Desemba. Kwa hiyo akili inakuwa imechoka, vitu vingi vinakuwa ni vimepita hapo katikati. Maisha kuna kupanda na kushuka, mambo yanakuwa mengi sana katikati ya maisha, lakini pia katikati ya mwaka. Kwa hiyo inapofika kipindi kama hichi ni vizuri kwenda kupumzika kidogo ili maisha mengine yaweze kuendelea kwa namna moja ama nyingine. Pindi ambapo mwaka unaanza mwingine, unakuwa na hali mpya, akili mpya, lakini pia hata mitazamo mapya. Ndicho ambacho tunaona masta wetu wengi wanafanya, wanakwenda vacation, wanakwenda kusurvey, wanakwenda kutafuta akili mpya. Maanake unajua unapokwenda vacation unapata pia akili mpya, unajua vitu vingine vipya, akili pia inapokea vitu vipya, na kwa rahisi kwako kuweza kuona namna gani ambavyo unaweza kuyakabili mazingira ambayo yanakuzunguka, tofauti na vile ambavyo kila siku unaamka hapo ulipo, unashinda hapo ulipo, inakuwa ni kazi sana kuweza akili yako kupokea vitu vipya. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda vacation kama ambavyo masuperstar wengi wanatumia huu muda wa holiday kwenda katika vacation na watoto wao na familia zao kwenda kuenjoy huko. Kwa upande wako imekaje? Drop comment yako, lakini pia usisahau kulike, kucomment, bila kusahau kusubscribe Marjo TV kwa habari za masuperstar wako ambao wewe unataka kuwasikia nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania.